Sisi tunaye Mungu, hakuna mchezo. Sisi tunaye Bwana kwenye hii hali na tunamtafuta. Anasema mtafuteni maadamu anapatikana. Hatutafuti tu kitu hivi. Kama unatafuta kitu ambayo haujui nani kapoteza. Kwa Mungu wetu anasema anapatikana. Mungu wetu, mnajua kile mchezo ya kujificha ile? Si wale mlicheza zamani. Ile mchezo ya kujificha, mkijificha zamani kama kuko na wasichana na vijana, na ikitokea ni timu hii na timu hii, kama na wewe uko kule unacheza na kuna kamsichana unakapenda kako kwenye timu pinzani, ndio zamu la kukutafuta. Najua tulicheza kwa sababu unakapenda, na hapo ulipojificha hawezi kukuona, inabidi wewe ujitokeze. Yaani anapita hivi unajitokeza hivi, unamgusa hivi, hebu kuja mami, kuja kama anayetafuta, anza kutafuta. Sasa vile umejificha hivi, unaona huyu atazimwa, inabidi ujitokeze, unamgusa hivi, unasikia huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Mungu wetu ana tabia hiyo. Mungu wetu anatupenda. Ukianza kumtafuta anajitokeza. Kwenye huo ugonjwa sio sisi, anajitokeza, anajitokeza hivi hivi tu. So Mungu wetu ni mzuri. Maana nikisema namtafuta hapa, unasema mimi ndo nimeokoka juzi. Mimi hapa hata sijui kunena kwa lugha. Mimi hata sijui kufunga. Mimi nitakuwa atajitokezaje kwangu? Familia yetu iliyo maskini? Hapana. Mungu wetu anatupenda. Anajitokeza tu yeye. Anasema mtafuteni maadamu anapatikana. Manake mtafuteni kwa maana anajitokeza. Kwenye huu ugonjwa anajitokeza. Kwenye hii mauti anajitokeza. Kwenye hichi kifo anajitokeza. Kwenye hii situation anajitokeza. So sitakufa. Tunaye Mungu mzuri. Tuko na Mungu smart.
Keep on watching Covenant TV. Distance is not a barrier.